Yenye thamani ya shilingi milioni 12.9 katika nyumba moja ya makazi eneo la Tarakwiti. Kamanda wa polisi wa Migori Francis Nguli akizungumza katika kituo cha polisi cha Isebania amesema nyumba hiyo ilikuwa ikifuatiliwa kwa muda sasa, na katika operesheni ya asubuhi maafisa wa polisi walikamata gunia 14.5 za bangi zilizokuwa zimefichwa ndani ya nyumba hiyo pamoja na mshukiwa. Katika tukio tofauti, polisi wa Isebania wamekamata katoni 23 za vilipuzi, mapipa 4 ya kemikali ya cyanide na katoni 2 za waya zinazotumiwa katika uchimbaji madini.
Mnaweza iona. This morning we have come here because of the consignment which is before us, which was found in a residential house at an area by the name Tarakwiti in Isebania area. We have been doing surveillance, especially on that house, among others, and we succeeded in impounding in that house 14 and a half sacks of cannabis sativa, that is bangi, and we were able also to arrest one suspect who has been processed through the DCI and should be appearing in court from today or another day which is convenient after we are through with the investigation. This is just one of the areas that we invaded and of course impounded this large consignment, which has a street value of Kenya shillings 12,960,000 shillings, pound, 23 cartons of explosives, and on top of that, we have also 4 drums, each 50 kilograms of cyanides. And lastly, we also impounded 2 cartons of detonating wires. These are materials which are used in mining purposes, and the only thing that the transporters are doing, they are evading to pay taxes through the customs.
Kwingineko, mtazamaji, taharuki imetanda.